Habari, naitwa Salma Shabani Mgoso, najulikana kama Jewel Sasha Stylish. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Tofauti na shule, mimi najihusisha na masuala ya fashion. Ukiingia kwenye Instagram account yangu inayofahamika kama Sasha Mgoso ama Sasha Stylish, utaona kazi zangu mbalimbali ambazo ninazifanya kama fashionista. Na kwa ujumla ninaamini kwamba mimi kama binti mwenye ndoto, ipo siku nitafanikiwa.
Habari, kwa majina naitwa Joyce Matias Mlagala, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Mimi ni binti mwenye ndoto. Kwa kupitia hilo na kufahamu kwamba mimi ni binti mwenye ndoto, najihusisha na uuzaji wa hair accessories. Ukiingia katika Instagram page yangu utakutana na kitu kinaitwa Jojo Crochet. Hapo ndipo ninapoposti vitu vyangu ninavyouza. Mimi kama binti mwenye ndoto nahitaji ujuzi ili nipate kujiajiri.
Kwa majina naitwa Neema Saidi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ukiachana na wanafunzi, ni mwanafunzi ambaye napenda sana kujihusisha mambo ya fashion. Ukiingia katika Instagram page yangu natumia jina la Padora Stylish. Ni mwanafunzi ambaye mwenye ndoto ambaye ni natamani sana one day nije kuwa stylish mkubwa hapa kwa hapa Tanzania.
Habari, kwa majina naitwa Ruth Benjamin na ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mbali na kuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninajihusisha na uandishi wa makala kupitia application ambayo inaitwa jina la Substack. Kupitia application hii ya Substack, mimi kama mwandishi huru ninaweza kushare habari, naweza kushare mawazo tofauti tofauti ambayo yananikutanisha na watu mbalimbali. Hivyo ninapenda kuwashauri vijana wengine pia kupitia application hii ya Substack wanaweza kuungana na mimi katika kuelezea mawazo yao ambayo wanaishi nayo na wanatamani watu wengine ulimwenguni kuyafahamu.
Kwa majina naitwa Roida Rudovic, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Licha ya kuwa mwanafunzi ambaye nachukua masomo ya uandishi wa habari, pia mimi ni mjasiriamali, najihusisha na kuuza bidhaa mbalimbali kama viatu na mabegi ya kike, viatu vya kiume pia. Hivyo ni binti mwenye ndoto na naamini kwamba nikipata ujuzi zaidi naweza kujiajiri na kusimamia ndoto zangu za baadaye.
Mambo vipi? Naitwa Evodia Laurent. Mimi ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mwanafunzi nasomea uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Mimi ninaamini kwamba binti mwenye ndoto endapo atamwamini Mungu, akapambana, akaweka juhudi, ataweza kuwa kiongozi mkubwa ajaye, kwa sababu mama bora tunayemuona leo alitengenezwa mwanzoni kwa kuwa kwanza binti mwenye ndoto. Hivyo ungana nasi kuhakikisha unamtengeneza huyu binti mwenye ndoto ajaye. Binti mwenye ndoto 2024.
Nipe ujuzi.